Jambo kanisa.
Jambo.
Nashukuru Mungu kwa kunipasha wakati hii. Nilikuwa nafikiri siku ya tatu nilikuwa naongea na mama na pia nilikuwa naongea naye. So sometimes kama unazoeana na mtu unakuwa na saulia kile kitu Mungu alitia ndani yake. So ukimchukua mtu mwenye Mungu ashamuita kawaida, utashinda kupokea ile grace yenye Mungu alitia ndani yake. So nilikuwa naongea naye na tulikuwa tunazungumza kwa sababu ya vision moja alikuwa nayo, na kufuatana na kisa alikuwa anaongea, nikapokea kitu mu spirit yangu. Nikasema Mungu nipashie kitu hiki. Hiki kitu yenye kiko ndani yake nipatishie, kwa sababu Biblia inasema hivi, ukipokea prophet mu familia yako utapakia na gift ya prophet. Watu wa mingi walienda kwa na Yesu, lakini kulikuwa mwanamke moya mwenye alikuwa na shida, akamgusa. Watu wa mingi walikuwa wanamgusa Yesu, lakini akamgusa Yesu akasikia kitu kikamtoka. So unaweza kuwa mu environment yenye Mungu yuko anatumika ndani, lakini unashinda kupokea kenye Mungu yuko anafanya katika hiyo generation. So nikapokea ile kitu ile. Peni nikapokea, alikuwa anaongea, sikumweleza hiki kitu kile nilikuwa nasema hapa sasa, kwa sababu nilipokea kitu kimoja, nikaenda kumchumba yangu nikaanza kuomba. Na njoo nikapata mahubiri yenye tutahubiria leo. Mungu akitaka kutumika na batu anakuwa anatia burden muro yabo ya kuomba. Kila wakati Mungu anapenda kutumika na generation, anakuwa anatia burden, kwa sababu Biblia inasema hivi, uniite na mimi nitaitika. Kisha itakuya nini? Ende kuko verse moja hivi inasema, watu wangu wakikuya kwangu, wakiniita na mimi nitakuwa nabo. So Mungu anatia hii burden. Ndio maana maombi ni ya kitu kia lazima. Ni kitu kia lazima sana. And teaching ya leo ni Mungu atie moto katika nini? Altar yetu. Put fire upon my altar.
Madhabahu.
Amen.
Amen.
And tutaanza kupima kwenda mkiswahili na Kiingereza kwa sababu watu wasikie. So ukiona in Ezekiel, right? God was speaking to Ezekiel. And then akamrevele kitu kimoja hivi, akamwelezea eti vitu vyenye vinapitikana katika hii nation haina kwa sababu ya mie, balifanya kitu yenye kilienda against mie, nikatuma judgment yangu kwabo. Kwa sababu Mungu ni mtu mwenye anatumika na vitu viwili, mercy na judgment, right? Eko na justice yake na eko na mercy yake. Ukifanya zambi unaingia katika ile judgment yake, lakini kuko kitu kenye anakitia, it called a remnant. Ukiomba katika ile mercy ya Mungu aenda kupatishia nini? Deliverance. Amen. So Mungu alikuwa anamuelezea Ezekiel, anamuelezea, I was looking for a person. I was looking for a person who will stand in the gap. In the gap ni nini? Ile gap ya judgment na mercy. Mtu mwenye ataomba, mtu mwenye ata intercede, mtu mwenye ataleta jina la Mungu ishuke kwa sababu afanye kitu kenye kinapitikana katika nini? Maisha ibadilike. Amen.
Amen.
Celestina, you might have to help me here to translate.
Amen.
So there is a message in our generations, and that message can only be delivered from the people who have built their altar, the altars of prayer.
Amen.
See, the first death ever been recorded
Kifo cha kwanza kilichorekodiwa
in the Old Testament, in the Bible,
katika Biblia
happened on the account of altar.
ilikuwa kwa sababu ya madhabahu.
Then and there, if you do something in the altar, you know what the result will be.
Inamaanisha ukifanya kitu katika madhabahu utajua matokeo.
See, Cain and Abel put a sacrifice to the altar of the Lord.
Kaini na Abel walitia sacrifice katika ile meza ya madhabahu.
And the Bible said that the sacrifice of Abel was acceptable unto the Lord.
Na Biblia inasema kile kenye Abeli alimpatia Mungu kilikubaliwa na Mungu.
But the sacrifice of Cain was rejected.
Lakini kenye Kenye Kaini alimpatia Mungu hakikukubaliwa.
So a envy grew in Cain and he killed Abel.
Inamaanisha kitu kibaya kiliota katika Cain ili apate kumuua kaka yake Abel.
Because it happened on the altar, there was an altar similar to the one that was on earth that cried out the blood of vengeance.
Kwa sababu ilipitikana katika madhabahu, kulikuwa sauti ikalia.
And that's the altars. There is an altar. That's the first encounter of an altar in the Old Testament.
Na hiyo njo nafasi ya kwanza tunakutana na madhabahu katika Agano la Kale.
So why am I talking about the altar?
Naongelea nini kwa sababu ya madhabahu?
It's because there are many different definitions of the altar.
Ni kwa sababu kuna tafsiri nyingi za madhabahu.
And these definitions are varies.
Na hii tafsiri iko tofauti.
There is an altar as the monument
Kuko madhabahu kama building,
or altars of peoples.
kuko madhabahu kama ya watu.
We see people were creating altars in the Old Testament.
Tunaona watu walijijengea madhabahu katika Agano la Kale.
And the main scripture that we're going to read today is Psalms 141
Na andiko kubwa ambayo tutasoma ni Zaburi 141 na Exodus 30, Kutoka 30.
and Exodus 30. So Psalm 41 verse 2. This is the prayer for today.
Hii ni maombi ya siku ya leo.
Psalm 141 verse 2.
Zaburi 141
144, 41.
verset 2.
Yes. Yes. Mstari wa pili. Amen.
Amen.
Psalm 141 verse 2 say, let my prayer be set before you as incense, the lifting up of my hand as the evening sacrifice. Father God, I thank you for your word, and I pray that there is a revelation because there is a message that you are trying to speak to your people. So I pray for guidance and strength. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
See, there is a regulations that was placed in order for you to meet God in the Old Testament.
Kulikuwa taratibu zilizowekwa katika Agano Kubwa ili upate kukutana na Mungu.
In Exodus chapter 30,
Katika Kutoka 30,
God commanded Moses,
Mungu akamwambia Musa
and he told him to make an altar.
na akamwambia ajenge madhabahu.
And within the altar, he's supposed to burn an incense.
Na katika hiyo madhabahu kutakuwa kufukuziwa uvumba.
And his job was to burn that incense all night long.
Na kazi yake ilikuwa kuacha uvumba itengenezwe kila usiku.
If you skip in Exodus chapter 30, verse 6 to 7,
Ukisoma katika verse 6 mpaka 7,
and the scripture say, and you shall put it before the veil, that it's before the ark of the testimony,
Biblia inasema nawe uiweke mbele ya pazia lililo mbele ya sanduku la ushuhuda,
before the mercy seat that is over the testimony,
mbele ya kiti cha rehema.
the mercy seat, where I will meet with you.
Amen.
Penta takukuta.
Yeah.
Aaron shall burn on its sweet incense
Naye Haruni atafukiza uvumbe juu yake kila asubuhi atakapowasha taa,
every morning when he tend the lamp. He shall burn the incense on it.
ataifukuzia uvumba huo.
If we move forward to Leviticus chapter 6,
Tukisoma katika Walawi 6,
he said, command Aaron and his sons,
anasema umwagize Haruni na wanawe
saying, this is the law of the burnt offering.
ukisema hii ndiyo sheria ya sadaka.
The burnt offering shall be on the hearth upon the altars all night into morning.
Sadaka itateketezwa usiku kucha mpaka asubuhi,
And the fire of the altar shall be kept burning on it.
na moto wa madhabahu utakuwa unawaka juu yake.
So the Lord is commanding people, the children of Israel,
Mungu anawaagiza watoto wa Israeli
that there is a system within the spiritual realm.
kwamba kuko kitu katika Ulimwengu wa roho.
And that system, it requires an activation part of the human being.
Na hiyo system inahitaji kitu kwa mwanadamu kukifanya.
If you read the entire Bible, God, when he tried to move on earth, he used men.
Ukisoma Biblia mzima penye Mungu anataka kutumika katika dunia anatumikisha watu.
Even when Jesus Christ was coming to on earth,
Hata penye Yesu alishuka hapa duniani,
there were people who were praying, Maranatha, Maranatha,
kulikuwa watu wenye walikuwa naomba Maranatha,
so that the ascension of Jesus would happen freely.
ili gisi Yesu atashuka itakuwa kwa uhuru.
Scripture said this, the heaven and the earth is the Lord,
Biblia inasema hivi, mbingu na dunia zote ni za Mungu,
but the earth has it given to men.
lakini dunia imepewa kwa wanadamu.
In Genesis chapter 1, when God created human being, he said, I command you to have dominions over the earth.
Ukisoma Genesis chapter 1 mwanzo, penye Mungu alipoumba mwanadamu akasema ninakuagiza upate utawala ndani ya dunia.
Not God having dominion.
Hapana Mungu akuwe na hiyo utawala.
He said human being have dominion.
Alisema mwanadamu akuwe na huo utawala.
Meaning within the universe,
Inamaanisha katika dunia, ulimwengu,
he has carved out a world
ana build dunia
that people would dominate.
ambao watu wenye watakuwa na utawala.
So every time God wants to do something on earth,
Kila wakati Mungu anataka kufanya kitu ndani ya dunia,
he's looking, who will intercede for my people?
anatafuta ni nani atatumika katika watoto wangu.
Who will intercede? And he's revealing these revelations to Aaron and Moses.
Na anareveleki kitu kwa Musa na Haruni.
And said, the fire that burned
Na akasema moto unaowaka katika madhabahu inapaswa kuwaka usiku mzima.
on the altar must be there all night. See, the people that could only enter into that part of the altar,
Watu wenye walipaswa kuingia katika hiyo madhabahu
based on the Old Testament,
kufatana na Agano la Kale alikuwa wa makuhani.
were priests. Makuhani. Priests were the only one allowed to enter into the innermost part of the altar.
Makuhani ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia katika hiyo fasi ya madhabahu.
But there is a revelation that was revealed to us in Revelation chapter 1 verse 6.
Lakini kuko katika Ufunuo 1:6,
That revelation is not based on the old covenant.
hiyo revelation ina kutoka na Agano la Kale,
Because the old covenant was based on things that we have to do to burn incense.
kwa sababu Agano la Kale lilifuata agizo za vitu tulipasha kufanya.
But because of the coming of the Messiah,
Lakini kwa sababu ya ujio wa Masaya
through the death of Jesus Christ, the Bible said this, that Jesus had made us kings and priests
kupitia kifo cha Yesu Kristo, Biblia inasema hivi, Yesu alitufanya kuwa ufalme, makuhani kwa Mungu naye Baba.
unto God and Father. Meaning that the ability for priesthood to enter into the innermost part of the altar
Inamaanisha kuwa kuhani
has been made available to us.
inakuwa available kwa kila mtu.
If you believe in Jesus, say amen.
Kama unaamini katika Yesu Kristo useme amen.
Amwamini Yesu. If you believe in Jesus, say amen.
Kama unaamini Yesu sema amen.
See, God has made you
Mungu anakufanya upate kuwa mkuhani.
to be a priest. Meaning when you read Leviticus, you have been made that person.
Ukisoma Walawi umekuwa unajifanya kuwa huyo mtu.
Priests are the people who sit on the altar.
Wakuhani ni wale wanaikaa katika madhabahu.
And now we fast forward into the New Testament.
Na hapa tunaendelea katika Agano Jipya.
And this is my focus.
Na hii njoo tutafocus.
The Bible says, pray without ceasing.
Biblia inasema ombeni bila kukesha.
This is the same law that was used in Leviticus.
Hii ni kitu kilitumikisha katika Walawi.
So we see Jesus Christ in the Bible was also demonstrating this law.
Tunaona Yesu Kristo aki demonstrate hii.
Swahili shaisha.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
So Jesus Christ demonstrated himself in this law when he was living out his life.
Alijifunua kwa gisi alivyoishi maisha yake.
In Mark chapter 1 verse 35,
Marko 1:35,
the Bible said, now in the morning,
Biblia inasema asubuhi sana.
having risen a long while before daylight,
Amen.
he went out and departed to a solitary place
Kungali giza, akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
And there he prayed. Hallelujah.
Amen.
Meaning that the prayer
Inamaanisha maombi
had become something that he was doing on a continual basis.
ilikuwa kitu alifanya kila siku.
He was doing it every morning where he would wake up.
Alifanya kila asubuhi anapoamka.
And during that times, the great while in the morning,
Na kwa hiyo wakati asubuhi
the marketplace was open at 5 a.m.
masoko zilikuwa zinafunguliwa na 5 a.m.
So Jesus was waking up around 3:02
Maana Yesu alikuwa anaamka maybe ma 3 a.m.
and started to pray.
na akaanza kuomba.
In Luke chapter 18, verse 1, he said this.
Luka 18 alisema,
He said, then he spoke a parable to them
kisha akawaambia mfano
that men ought always to pray and not lose heart.
ya kwamba imewapasa watu kuomba siku zote wala wasikate tamaa.
See, my preaching today is a call to prayer.
Mahubiri yangu inatuita tuombe,
To ask God to put fire upon our altar of prayer.
kumuuliza Mungu kutia moto katika madhabahu yetu ya maombi.
See, prayer is a necessity.
Maombi ni kitu kiko important,
Because scripture says pray without ceasing.
kwa sababu Biblia inasema uombe bila kukoma.
It's a necessity in the life of a believer.
Ni lazima katika maisha ya Mkristo.
You cannot truly call yourself a believer if you don't pray.
Hawezi kujiita Mkristo kama auombi.
There are fundamental things that can only happen if you pray.
Kuko vitu ambavyo vinaweza tu kupitika katika maombi.
See, there was a time when the disciple were casting out demons
Kulikuwa wakati wanafunzi wa Mungu walikuwa natosha mapepo,
and they were doing all these things, miraculous things.
walikuwa naombea na kufanya miujiza,
But it came this elderly man.
lakini kulikuwa mzee mmoja akakuja
He said, I have a son
akasema, niko na mwana
who has been demon possessed.
ambao amechukuliwa na mapepo,
But your disciple was not able to cast out the demon.
lakini wanafunzi hawakuweza kutosha hii pepo.
And when Jesus came there, he said he cast out the demon.
Penye Yesu alifika akaitosha hiyo pepo.
In the secret, the disciple asked Jesus.
Wanafunzi wakamuuliza Yesu kwa siri, wakamuuliza,
And they ask, they say, how do you do these things?
ulifanya hiki kitu je?
And Jesus would say, this can only happen through prayer and fasting.
Na Yesu akasema hiki kinaweza tu kupitika katika kufunga na kuomba.
Meaning katika maisha yako,
Inamaanisha katika maisha yako
muko ma situation yenye iko nafunga we.
there are situations that are locking you,
Na hauwezi kufungulika katika ile situation kama uombi.
and you cannot be delivered from those things without prayers.
Ndio maana hii fasting ya mwisho wa mwezi ni ya maana sana.
That is why the fasting we do at the end of the month is important.
Kwa sababu ukiparticipate katika maombi,
Because if you engage yourself in prayers,
kitu kia kwanza kinapitikana, una register presence yako mkiroho.
the first thing you do is you register your presence in the spirit.
Si shetani akia kufanya kitu maisha yako,
Whatever the enemy tries to do in your life, and if you are sunk deep in sin,
na kama uko ndani musin sana muzambi na aujui vitu vinapitikana katika kiroho,
not knowing what is occurring in the spiritual realm, for you to have the strength to enter, it requires prayers.
kwa wewe uwe na nguvu ya kuingia mule ni maombi. Unaomba kila uregister presence yako katika mkiroho,
You pray so you can register your presence in the spirit.
na ukisha register presence yako mkiroho, ndio sasa unaanza kufanya vitu vinaanza kupitikana.
And once you register your presence in the spirit, that's when miracles begin to happen.
Kwa sababu ukiangalia katika Job, kuko kitu kilipitikana kumbinguni.
For when you read in Job, there was something that occurred in heaven.
Batu bawili balikuwa na have conversation,
Two people were conversing, God and the devil.
Mungu na shetani. Lakini yeye mwenyewe alikuwa huku dunia, Job hakuwa anajua vitu vinavyopitikana kule.
But the one that was on earth, Job, had no knowledge of what was happening.
So mtu mwenye anakuwa na Roho Mtakatifu, mwenye anaombaka, anakuwa na regulate vitu mumuroho.
But one with the Holy Spirit, one who prays, they can regulate the things of the Spirit.
Na ukisha regulate bila vitu muroho, binaonekana mu maisha.
And when you regulate the things of the Spirit, they can be manifested in life.
Yesu eko naomba busiku mpaka busubuhi.
Jesus is praying from morning to dawn.
Eko naomba, eko naomba.
He is praying and praying.
Na kisha busubuhi unamuona aenda kutembea yulu ya maji.
And in the morning, you see him walk on waters.
Eko naongea na Mungu.
You see him conversing with God, saying, God, use me.
Anamwelezea Mungu, nitumikishe. Mimi ni mwanadamu.
I am man.
Mimi niko na vitu hivi biko nanitia chini.
I have things that stop me and put me down.
Biko nanitia chini.
I have things that put me down, that weigh me down.
Nisaidie.
Help me.
Nisaidie.
Help me. Help me.
Nisaidie.
Help me.
Nisaidie.
Help me.
Nisaidie Bwana.
Si ukitaka kuingia maombi, mama alinieleza kitu kimoja, ukitaka kuingia maombi, sometimes unaingia maombi, unataka kuomba maombi,
If you want to enter prayers, my mother told me something. Sometimes you can enter prayers and pray, but you start to think about food.
chakula inakuwa mkichwa. Unaanza kuomba maombi, unaanza kukumbuka message yenyewe balikutumia busubuhi, ulipasha kurexplain.
You start to pray. You remember the messages they sent you yesterday to explain.
So unakuwa ma distraction ya mingi.
So there are various distractions.
Kwa sababu shetani anajua hivi, kuko sherehe mkiroho yenye haiwezi kumumove Mungu kama wewe yaomba.
For the devil knows this. There is something in the spirit that cannot move God without your prayers.
Mungu hawezi kufanya kitu maisha yako kama allowed afanye kitu maisha yako.
God will not do something in your life if you don't allow him to
Amen.
Na kama uko na vitu viko na kuchunga chini, leo ndo siku tunaomba Mungu atie moto.
do that thing in your life. And if you have things that are weighing you down, today is the day we pray for God
Amen.
Atie moto katika maisha yetu.
to add fire. For God to add fire in our
Amen.
Atie moto katika roho yetu.
life. For God to
Yes.
Atie moto katika ota yetu.
add fire in our life. For God to add fire in our
Amen.
Atie moto ili tusimame, tuwe na ujasiri, tuwe
altar. For God to add fire that we can
Amen.
na nguvu ya
stand and have confidence
Amen.
kuomba.
and have the power to pray.
Amen.
Si kuko Roho Mtakatifu yuko anapenda atumike katika ndani yetu.
The Holy Spirit wants to operate in us.
Ndio maana hii maombi ya fasting inakuwa na maana sana.
That is why fasting is important.
In the Old Testament, katika ile moto ilikuwa pale kila busiku,
Katika Agano Jipya la Kale, the fire was there
Yes.
kila siku.
from morning to dawn.
Ilikuwa pale kila siku.
It was there every day.
Lakini wewe unaingia maombi mas 15 minutes unaacha.
But you enter prayers 15 minutes, you stop.
Kesho unaomba, leo haombi.
Tomorrow you pray, today you don't.
Hakuna consistency.
There is no consistency.
Hakuna consistency.
There is no consistency.
Mungu anasema omba.
God says to pray, pray,
Ombeni. Ombe. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Utapewa aje kama yaomba?
pray and you shall receive.
Yes.
How will you receive without praying?
Na sometimes ukiwa mkiroho,
And sometimes when you are in the spirit and you are praying, you don't feel anything.
ukiwa naomba, hausikie hata kitu. Hausikie ngumu ya kuomba.
You don't feel the strength to pray.
Lakini ukifika level moja hivi,
But when you enter a certain
Yes.
uko 30 minutes, saa moja maombi, unasikia nguvu ya Mungu
level, 30 minutes in, an hour in, you feel the
Yes.
inashuka.
power of God descend.
Nguvu inashuka,
Yes.
The power descend.
inakupasha ujasiri,
Amen.
It gives you confidence.
inakupasha uwezo ya kuomba.
Amen.
Unaanza kuomba, unaanza kuomba, masauti inaanza kuya mkiroho.
It gives you the power to pray. You start to pray. Voices come
Amen.
Uombee familia yako, uombee mtu hivi.
in your head. You pray for your family.
Mungu anaweza kuonesha vitu venye hujui,
Yes.
God starts revealing to you things you don't know to
uombee familia yako.
Yes.
pray for your family.
Mungu atakupatishia mtu umwombee na wewe bila kujua.
Yes.
God can give you a person to pray about, you don't even know them.
Sometimes hauwezi kujua siri yenye iko ndani yako kama yaomba.
Amen.
Sometimes you won't know the secrets in you without prayers.
Mama alinionyesha verse moja hivi Biblia ya Joshua, alikuwa anaomba, Mungu akamuonesha ulikuwa uchafu.
When Joshua was praying and God showed him his uncleanliness.
So utajua aje kama uko uchafu kama ombi?
How will you know your uncleanliness without prayers?
Leo tuko naenda kwa sababu nini ya maombi.
Amen.
Today we are going because of prayers.
Mungu yuko anapanda afanye kitu.
God wants to do something.
Hawezi kufanya kitu. Shida iko nayo maisha.
He cannot do something. The problem you have in your life, the problem you see in life,
Problem unaona maisha yote ile ni maombi unaleta mbele ya Mungu.
everything you see is prayers. You can bring it before God.
So maombi yetu haipashi kuacheka.
Therefore, our prayers cannot be left alone.
Uko kukazi unaanza kuomba, Mungu nisaidie.
You're at work, you start to pray, God help me.
Mungu nisaidie.
God help me.
Na maombi haina tu kusema tu uko na shout, uko na shout.
And prayers is not just shouting and complaining.
Sometimes maombi ni posture yako.
Sometimes prayers is your posture.
Situation inapitikana maisha yako, pali ya kufikiri vitu utafanya, unaomba kwanza, Mungu tufanye nini hapa?
The situations that occurred in your life.
Yes.
Amen.
Ndio maombi.
That's prayers.
Kuko weakness katika mwili yetu.
There is a witness in our lives.
Udhaifu mwili yetu.
Weakness in our lives.
Na hii udhaifu inakuwa na shinda kuactivate maombi.
And this weakness can cause us to fail to activate prayers.
Udhaifu, nasikia mchoko, napenda siku ya sita unakia watu wadogo.
You feel weakness. You think Saturday, I'm busy.
Siku ya Mungu hapa hii maisha yote tayari hii.
Tomorrow, all these chairs will be filled.
Basi siku ya sita, siku ya maombi hakuna mtu.
But on Saturday, the day of prayers, no one is there.
So tunahitaji nini? Msaidizi.
Therefore, we need a helper.
Njoo keni niko napenda nimiletee leo.
That is what I want to bring to you today.
Msaidizi.
A helper.
Bible inasema hivi.
The Bible says
Yesu alikuwa anapenda aingie katika mission yake.
Jesus wants to arrive at his mission.
Inakuwa wakati ya yeye aende msalabani.
It was time for him to go to the cross.
Akaenda kuomba kwa Baba.
And he went to pray to the Father.
Baba, kama hii haina kombo, haina kopo yangu hii, basi iache ipite.
Father, if this is not my cup, let this cup pass.
Lakini kama ni will yako,
But if it is your will,
fani chukue hayo.
Amen.
Kama ni mapenzi yako, fani chukue hayo.
amen, let it be done. If it is your will, let it be done.
So eko naomba, eko naomba. Biblia inasema aliomba, aliomba, aliomba mpaka machozi yake ikakuwa ya damu.
So the Bible says he prayed, he prayed until his tears turned to blood.
Na Roho Mtakatifu akakuya nini?
Angel akakuja kumsaidia,
And the angel came to help him, saying,
akarudia kwa wanafunzi yake.
And he returned to his disciples.
In Matthew 26 verse 41 akasema,
Katika Mathayo 26:81,
watch and pray
akasema, kesheni mkaombe,
lest you enter into temptations.
msije mkaingia majaribuni.
The spirit, roho yako inapenda kuomba, lakini mwili wako uko mdhaifu.
Roho, your spirit wants to pray, but the flesh is weak.
So leo tuko naomba Mungu atupashie ile Roho Mtakatifu ili atupatishie nguvu katika mwili wetu.
Therefore, we ask God to give us the spirit that we can be strengthened in our flesh to pray.
Tuanze kuomba. Tuanze kuomba. Sometimes ukianza kuomba,
Sometimes when you pray, you just say, God help me.
usema tu Mungu nisaidie. Kabla ya omba, Mungu nisaidie niombe.
Before you pray, say, God help me to pray.
Nisaidie niombe.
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 God help me to pray.
Nisaidie niombe. Nisaidie niombe. Uko naomba pale, Mungu yuko na activate kitu ndani yako.
You start to pray and God is activating something inside of you.
Ndio maana tuna introduce Roho Mtakatifu.
That is why we introduced the Holy Spirit.
Tuna introduce Roho Mtakatifu kwa nini?
We introduced the Holy Spirit because
Kwa sababu hii mwili wetu ni ya zamani sana.
the flesh is weak.
Hii mwili yetu hii iko na zambi.
It's old. The flesh is full of sin.
So tunahitaji solution yenye itakusaidia.
So we need a solution that could help us.
Because kwa sababu ya Yesu alikufa, Biblia inasema hivi:
For because of the death of Jesus Christ, the Bible says this.
kama bangelijua raison ya Yesu kufa msalabani, abange muwaka.
Had they known the reason for Christ dying on the cross, they wouldn't have killed him.
Bale batu benye balimpeleka Yesu kukufa, bale bangesemaka hapana, tutamua Yesu, tumrudisha aishi.
They would have said, we won't kill Jesus.
Kwa sababu bangepata hii revelation ya Roho Mtakatifu kuikala ndani yako.
For if they had the revelation of the Holy Spirit, do you know
Unajua maana ya Roho Mtakatifu kuikala ndani yako? Maanake ni Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi, eko naikala ndani yako. Mungu mzima eko ndani yako, anatembea na wewe. Ndio kitu kinye Mungu alikuwa anapenda afanye penye Yesu alienda ku msalabani.
it? That's what God wanted to do when he went to the cross.
Acts chapter 2 verse 3 4.
Matendo 2:3-4.
Yesu karibu aende akaba promise.
Before Jesus goes, he promises.
Akasema tamitumia msaidizi.
He says, I will send you a helper.
Tamitumia msaidizi.
I will send you a helper.
Tamitumia msaidizi.
I will send you a helper.
Uko na msaidizi maisha yako.
You have a helper in your life.
Mtumikishe, mtumikishe.
Use him. Use him.
Si Roho Mtakatifu yuko pale,
The Holy Spirit is there.
lakini kama mtumikishi atakuwa tu pale.
But if you don't use him, he'll just stay there.
Imagine mama na papa pe balioanaka.
Imagine when our parents got married,
Lakini papa anashinda kuongea na mama yake, na mama.
but she failed to, let's say he failed to speak to her.
Marriage ingeharibika.
The marriage wouldn't have happened.
So Mungu ashatuma msaidizi.
So God has already sent the helper,
Eti papa nakupashia huyu msaidizi akusaidie, lakini unashinda kuongea naye.
saying, I give you this helper to help you, but you fail to communicate to her.
So in Acts tunaona hii demonstration ya Roho Mtakatifu akashuka kwabo.
In Act, we see the demonstration of the Holy Spirit descend on them.
And they were filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues
Na walikuwa na Roho Mtakatifu wakaongea katika lugha zingine.
as the Spirit gave utterance.
Gisi Roho Mtakatifu aliwaongoza.
Manake Roho Mtakatifu aliwaongoza katika misemo yabo.
It means the Holy Spirit led them in their speech.
Sometimes uko naomba vitu venye havieleweki.
Sometimes you pray things that are not understood.
Haina kwa sababu ama sometimes unaomba kitu na Mungu afanyi katika maisha yako.
Or you pray something and God is not answering it in your life.
Haina kwa sababu uliomba maombi yenye haeleweki, but it's because
It's not because you prayed and understood an ununderstood prayer,
ulishinda kukamata neno la Mungu kisha upeleke Mungu.
but it's because you failed to take the word of God.
See, peni nili graduate college nilipata secret ya maombi.
When I graduated college, I received a secret of prayers.
And hiyo secret ilikuwa ni kama unataka kwenda kwa baba,
And that secret was, if you want to go to the Father,
pale ya kuomba sasa, Mungu nipatishie kazi
instead of praying, God, give me a job because I want to feed myself, go to the Bible, find a verse in the Bible that God says, and give it to God and say, God, you said this.
kwa sababu nipenda nikule. Wende mu Biblia, tafuta verse yenye iko Biblia yenye Mungu anasema, kisha unamweleza Mungu, ndio kitu ulisema hiki, ndio kitu ulisema. Biblia anasema hivi, Mungu sio God is not a lie.
The Bible says,
He's not a liar.
Mungu ana mwongo, ana mwanadamu ili adanganye.
He's not a man that shall lie. And he exalted his word above his name.
Anainua neno lake kupita jina lake.
Meaning neno lake iko yulu kuhusu yeye.
Amen.
Neno lake Mungu ana exalt yulu kuliko jina lake.
His name is exalted above his name.
So ukienda kwa papa unasema, papa, Ndio ulisema hiki.
So when you go to the Father, you said, Father, you said this.
Ulisema utanipashia Roho Mtakatifu.
You said you'll give me the Holy Spirit.
Ulisema nikiwa mbele yako, nikiomba utanisaidia.
You said when I go before you, when I pray, you will help me.
Ulisema hivi, ulisema hivi.
You said this. You said that.
Una quote scripture, una quote scripture.
You go by scriptures.
Na penye uko na quote scripture, roho ya Mungu inasikiza. Ah, ndio kitu nilisemaka hiki.
And when you quote scripture, the Spirit of God here saying, I said this.
Mungu atafanya maisha yako kufuatana nini na neno lake, hapana maombi yako.
God will answer you according to his word.
Na hawezi kupata hii revelation kama una Roho Mtakatifu.
And you won't receive this revelation without the Holy Spirit.
Ndio maana unaona Peter akasimama akasema hii ndio yenyewe baliongeaka,
That is why Peter said, this is what they spoke of.
kama Mungu atatuma Roho Mtakatifu yake.
That God will bring his Holy Spirit.
See, in Romans 8
Romans Warumi 8, 8, 10 mpaka 11.
verse 10 inasema hivi, and if Christ is in you,
It says, na Kristo akiwa ndani yenu,
the body is dead because of sin,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
but the spirit is life of righteousness.
bali roho yenu i uhai kwa sababu ya haki.
But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you,
Lakini ikiwa roho wenye aliyefufua Yesu Kristo katika wafu,
he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal body.
yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atahuisha na mwili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Sometimes unafanya kitu, unafanya dhambi, unasema ah, Mungu siwezi kuomba. Kwa sababu guilt inakuya kwako.
Sometimes you sin and you say, God, I can't pray, because there is guilt.
Lakini Mungu anasema hivi, alikupatisha righteousness.
But God says this. He gave you righteousness.
Righteousness ni haki, haki. Ability kuikala kwenda mbele ya Baba,
It's the ability to go before the Father,
kuomba without any sense of guilt,
to pray without a sense of guilt,
shame or inferiority.
shame, hatia.
So, and then we go in Romans chapter 8:26, ikasema hivi, likewise the Spirit help us in our weakness,
Na tukisoma Warumi 8, inasema Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu,
for we do not know how to pray.
kwa maana hatujui jinsi tunavyopaswa kuomba.
Ushakaenda maombi unasema sema mimi sijui cha kuomba.
Have you gone to prayers and realized you don't know how to pray?
Mashida yako mingi sana, sijui cha kuomba.
There's so many problems, I don't know what to pray for.
And the Roho Mtakatifu inasema but the Holy Spirit anakupasha intercessions with groaning that cannot be understood or uttered.
And the Holy Spirit said, lakini Roho, amen.
So the Spirit shall give you the capacity
Roho atakupatia ile uwezo wa kuomba, wa kuomba.
to pray. To pray. The Holy Spirit will teach you to pray.
Roho Mtakatifu atakufunza kuomba.
Lean on the Holy Spirit.
Ujidepend kwa Roho Mtakatifu.
And then as we are leaning on the Holy Spirit, we're praying for God
Na ukimtegemea Roho Mtakatifu, naomba Mungu
to put fire upon our altar.
aweke moto katika madhabahu yako.
To put fire upon our altar.
Aweke moto katika madhabahu yako.
To cast the wood upon the altar.
Aweke moto katika madhabahu yako.
To put fire upon the altar.
Amen.
Aweke moto katika madhabahu ili
So that we can pray.
Amen.
tuweze kuomba,
So that we can pray.
Amen.
So that we can pray.
ili tuweze kuomba, ili
Amen.
So that we can pray.
tuweze kuomba, ili tuweze kuomba.
Put fire.
Tia moto.
Oh, Mungu, tia moto katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Tia moto katika maisha yangu Baba.
Add fire to my life.
Tia moto katika maisha yangu.
Add fire to my life that I can pray, that I can pray, that I can seek you, that I can seek your face.
Ili niombe, ili niombe, ili nikutafute weye, ili nitafute sura yako. Tia moto katika maisha yangu.
Add fire onto my altar.
Mungu atakupatishia Roho Mtakatifu.
God will give you the Holy Spirit.
Na peana kupashia Roho Mtakatifu.
And when he gives you the Holy Spirit, the Holy Spirit will lead you to all the truth.
Ule Roho Mtakatifu atakulead kila kitu, kila kitu. Atakufundisha kila kweli yote.
He will teach you all truth.
Proverb alipata revelation
There was a revelation in Proverbs.
akasema through desire a man having separated himself
Amen.
seeketh and intermediately with all wisdom.
Amen.
Maanake kuko separation yenyewe unapaswa kufanya.
It means there's a separation that must occur.
Maombi inakuwa na kuseparate na bale batu benye beko karibu yako.
Prayer separates you from those near you.
Inakuseparate.
It separates you.
Hakuna siku moya Yesu alielezaka wanafunzi yake aombe nabo.
There's not a day that Jesus asked his disciples to pray with them.
Yesu alikuwa anaenda peke yake akajiseparate.
Jesus would separate himself from them.
Akajiseparate. Hawezi kubadilisha situation yenyewe uko amo mpaka utoke emo ndio utaangalia situation
You cannot change your situation
Yes.
ndio ubadilishe hayo.
unless you leave. That's when you can change the situation.
Amen.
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 So Mungu ndio akasema ujiseparate.
That's when God separated himself.
Na penye unaomba musiri, Mungu ataona na atakureward in the open.
And when you pray in secret, God sees what is in secret and he'll reward you publicly.
May God bless his word.
Mungu awabariki neno
Amen. Amen.
Amen.
lake.